Unajua watu wengine wanasema maneno yanatoa wapi? Hii ni career na huwa anapenda kusema ni discipline. Wewe kama hujawahi kuendesha gari, huwezi kujua kama kuna alternator wala distributor. Hasa kama hujasoma mpira, maneno haya utility, versatile player, stereotype, haya maneno sio atubumbibumbi. Maana kuna walimu wa kigeni hapa, tunazungumza kwa kujiamini tukijua hawa wametoka Ulaya. Ukisema wanaelewa nini unachozungumza. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza na mwalimu Etienne, nikizungumza anasema huwa anamrudisha kwenye chuo alichosoma kule Ujerumani, kwa sababu mpira ni international. Lakini kwa ujumla wake Julio ni mwalimu anayependa kusema ukweli, na nafikiri watu wa mpira hasa kwenye club level wasisajili kwa miemko, wawe na mission na vision. Wanasema fikiri nje ya penalty box, kupata bao nyingi versus Yanga, bao nyingi versus Mtibwa, bao nyingi versus Namungo, au bao chache versus labda Coastal Union. Unakuja kupigwa bao 5 na timu inayotoka Afrika Magharibi au Kaskazini. Ni fedheha katika mpira wa Tanzania. Nchi yenye uhuru, amani namna hii, vipaji tele vya kutosha. Lazima tukubali tukiwa na mipango endelevu ya maana, lakini yenye professionalism ndani, bila majungu, bila nini, watu wapewe wafanye kazi. Tuna uwezo kufanya. Nimemzungumza hapa Kichuya, alikuwa kwenye fainali ya Jamhuri Stadium Dodoma, ni misimu michache iliyopita 2016 17. Leo hatakuja huku Sumbawanga hakuja. Ajibu alikuwa anacheza na Mkude hakuja. Ni mchezaji peke yake Mkude amesurface kwenye fainali hii. Anahitaji heshima na sifa. Kama database za Simba zinafanya kazi vizuri, haya ndio mambo ambayo mara nyingi Ulaya ulimuona Thierry Henry waliwahi kumweka Guard of Honor, ile gwaride la heshima Arsenal, wakiwa wanampongeza kwa sababu ameitumikia timu kwa muda mrefu, lakini kwa mafanikio bila, na alipoondoka kwenda Spain aliondoka kwa heshima. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwenye afya ya mpira sisi wataalamu, mimi Julio na wengineo, lazima kufuatilia vitu hivi. Sasa nyuma yake waandishi wa habari Jesa John na wengine lazima kumfuatilia Mkude ameishije, kwa maana football ethics nje ya kiwanja na ndani ya kiwanja, na baada amepewa nafasi ya kupiga dakika 90 kwenye mechi ya fainali ngumu kama hivi leo. Jesa John.
Mwalimu Toje Next Alex Kashasha, naona bado hapa Julio tuko naye hapa. Julio, sasa nini ambacho unaona changamoto ligi imekwisha hivi sasa inahitimishwa na hii kombe la fainali hii, pengine ili kuweza kukuza mpira wetu, nini changamoto iliyopo?
Yakubu amesema mtaalamu mwenzangu hapo kwamba unajua mpira unahitaji wachezaji wenye uwezo. Unapokuwa na wachezaji wenye uwezo, maana yake mpira mnakuwa mnashindana. Mimi nataka nikupe historia ndogo sana ya mpira ambavyo vilabu vyetu vinatakiwa vijue. Kwanza na watahadharisha watu ambao wamemaliza ligi kama vile EF na wengine ambao nani Dodoma FC ambao wamepanda sasa hivi, lazima wafanye usajili wa haraka kwa sababu usajili umefunguliwa tarehe 1 unaisha tarehe 30 na ligi inaanza tarehe 5. Kwa hiyo hapa kama utakuwa unafanya masiara, maana yake utajikuta umepanda, mwisho wa siku unakuwa umepanda boti la kutokea Kigamboni unaenda kushuka feri. Hilo ni tatizo. Lakini la pili, nilishasema tunatakiwa tusajili wachezaji ambao tunataka tuwatumie na kimataifa, sio tu ligi yetu ya ndani. Hilo la pili. Lakini cha tatu, viongozi wetu waachie walimu wafanye usajili. Walimu ndio wanafanya kazi na wachezaji, sio wao. Mimi nafikiria kuna neno tunaita mwenyekiti. Mwenyekiti wa kamati ya usajili sio maana yake wewe unasajili. Mwenyekiti wa kamati ya usajili maana yake wewe unakwenda kufanya negotiation na mchezaji kwamba mimi nataka nyumba nzuri, nataka gari au kitu fulani. Wakati huo mwalimu ameshaleta orodha ya wachezaji ambao anawahitaji. Sasa muda mchache uliokuwepo, lazima watu wawe makini kwenye usajili huo. Hilo la pili. Lakini la mwisho na kubwa ambalo tunatakiwa tuwe nalo, watu wawe na subira kwenye usajili. Kuna watu wengi sana huwa wana click kwenye usajili, kwenye mazoezi wanaonekana fresh, ukiwasajili hawako vizuri. Leo hii yule Fraga Simba walitaka kumtoa, leo ndio best player katika Simba, always anacheza vizuri. Lakini kwa nini? Mwalimu alimwamini na leo anafanya kitu kizuri. Lakini kuna kitu amesema Mwalimu Kashasha, kitu kikubwa sana. Mwangalie Ajibu leo yuko wapi? Kuna mchezaji mwingine ulimtaja nani? Kichuya, wako wapi? Huwa wana click kwenye mpira hapa nyumbani kwa sababu wanaachiwa kucheza kutokana na timu hazisajili vizuri. Zamani sisi tukicheza, ukienda Yanga kucheza na Sports, unaenda kucheza Simba na Afrika na Coast, unaenda kucheza na Ushirika, unaweza kucheza na Pamba, mnakutana watu wenye uwezo kina Fumo Felician, Kitwana Selemani, Meko, exactly.
Meko.
Nowadays Simba akaenda kucheza na Coast na tena angalau Coast wako vizuri, Mtibwa wako vizuri, wale nani Police wako vizuri, lakini kuna timu nyingi financially hawako vizuri. Unakuta watu wanaenda kutoka Ndanda wanaenda kucheza Mwanza au Bukoba, wanafika saa 8.
Au Bukoba.